Moja ni kutoka katika eneo hili la lango kuu la kuingia hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi ambayo imetajwa kuwa tayari kuwapokea wale wote wanaofika katika ardhi ya Tanzania, na ikizingatiwa ndio mwaka wa 2023 ukianza kabisa.
Kwa wastani kila siku tunapokea wageni wa nje 1300 na wageni wa ndani wastani wa 1100. Na kwa kawaida mara nyingi kipindi hiki cha masika masika huwa wageni wanapungua, lakini unaweza kuona kwamba tumeanza vizuri mwaka, wageni ni wengi. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba malengo yetu yatafikiwa, na hii pia ni kutokana na hizi jitihada ambazo serikali imeifanya ikiongozwa na filamu kuitangaza Tanzania, The Royal Tour.
Pamoja nami nipo na moja ya wageni ambao hivi punde wataingia katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro. How are you, sir?
I'm okay. How are you?
I'm good. Good morning.
Good morning.
Mambo vipi?
Poa.
Nimeambiwa wewe ni Mchaga, sijui Masai.
So mimi Masai.
Masai.
Hey.
Okay, hebu niambie mnazungumziaje msimu huu wa utalii na hasa tukiwa tumeanza mwaka huu wa 2023?
2023 is so far it's very good. We are on holiday here in Tanzania. Very nice vacation. We are here to see some national parks, some animals. We are enjoying.
Where are you from?
I'm from Croatia. I've already been in Tarangire, Manyara and all these national parks, but I didn't see rhino. That's what I want to see. Rhino, rhino, rhino.
From the crater.
Yes, from crater.
Nimeamua kutenga muda wangu na mimi kutembelea mbuga zetu. Kwa hiyo nina furaha sana asubuhi ya leo kwamba niko hapa. Ilikuwa ni ndoto yangu kufika maeneo haya na leo natimiza ndoto zangu, kwa hiyo nimefurahi sana. Natamani na mimi kutembelea vivutio vyetu vya Tanzania.
Wito wako kwa Watanzania wengine ambao hawajawahi hata kufikiria kufika katika maeneo haya, hususan eneo hili la Ngorongoro ambalo ni rahisi kufika na kurudi?
Amini washauri tu kwamba watenge muda kuja kutembelea vituo vyetu kwa sababu sio mbali, ni kutoka Arusha sio mbali, na wakitenga muda kwa kweli watafurahia kuona jinsi nchi yetu ilivyo nzuri. Tuna vitu vingi ambavyo watu wanatoka mbali kuja kuangalia. Nafikiri na sisi pia tunatakiwa pia kuja kutembelea vivutio vyetu kwa kweli.
Kwa sasa hali ya utalii kwa kweli inaonyesha kwamba kuna mabadiliko kuliko kipindi cha nyuma kilichopita. Kuna mwongezeko wa wageni kwa kweli tunashukuru kwamba dunia inaitambua Tanzania kwa sasa hivi.
Pamoja nami nipo na naibu kamishna wa uhifadhi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, utalii, uhifadhi na maendeleo ya jamii, Dr. Christopher Timbuka. Naibu kamishna, pengine utayari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuhakikisha sasa idadi hii ya wageni hawa ambao umewataja wakifika hapa wanaiona thamani ya fedha walioilipia kwa ajili ya huduma za kitalii ukoje?
Utayari wetu ni wa kiwango cha juu, kwa sababu kwanza mwaka jana tulikuwa tuna changamoto ya mlundikano wa wageni katika lango la kuingilia. Tumeongeza sehemu za kutolea huduma katika eneo la mji wa Karatu, lakini pia hapa katika lango la Lodware tulipo, utaona kwa upande wangu wa kulia kuna dirisha jingine limeanzishwa kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo yote ni katika kufanya watumie muda mfupi hapa wakati wanaelekea ndani ya hifadhi kwa ajili ya kwenda kujivinjari.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.